Makuraishi kwa sababu walikuwa wakiyashuhudia baadhi ya yale ambayo yaliwakuta waliotangulia kabla ya wao, kina Adi, kina Thamud, kina Hud. Waliona zile atlal na zile sehemu zao ambazo zile. Kwa hiyo hawakuwa ni wajinga moja kwa moja wa kuyajua hayo, waliyajua, lakini tu kwa kuwa hayo yanaambatana na haki na wao haki hawaitaki, ndiyo maana wakawa wanamcheza shere na kumkashifu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala tahzan alaihim, Allah anamgeukia mtume wake anamwambia usiwahuzunikie hao. Wala takun fi dhaiqin, wala usiwe katika shida nzito, mimma yamkurun, kwa sababu ya yale na zile ila ambazo wanazifanya. Aka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Allah tabaraka wa taala anamwambia, na huenda ukaiangamiza nafsi yako juu ya hawa washirikina kutoiamini Qur'an wala kukuamini wewe. Usifanye hivyo. Hao nimeshawaandikia niliowaandikia. Kwa hiyo atakayekubali tayari daftari lake limeshaandikwa, na atakayekataa vile vile daftari lake lilishaandikwa. Usiumize nafsi yako kwa kuhuzunika juu ya yale ambayo hawataki kuyakubali. Na ndiyo hiyo hiyo anaambiwa katika aya hii, wala tahzan alaihim, usiwahuzunikie ewe Muhammad. Wala takun fi dhaiqin, na wala usiwe katika dhiki. Imekuja kwa nakra, maana usijiingize katika shida nzito. Mimma yamkurun, kwa sababu ya yale au kwa sababu ya hila ambazo wanazifanya kukufanyia wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi tasliyatu lirasulillah, hayo yalikuwa ni maliwazo Allah anamliwaza mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alla yahzan wala yasaf ala haulai almukadhibin, kwamba asisikitike wala asiwahurumie hao mukadhibin. In lam yu'minu, pale ambapo watakuwa hawakuamini. Wala yadhiq sadruka, na wala isiingie kifua chako katika matatizo, min makrihim, katika ila zao. Fa inna Allaha ya'simuka minhum, kwani Allah tabaraka wa taala atakuhifadhi na hao hila zao wanazozifanya, fikra zao mbovu wanazozipanga. Inna Allaha ya'simuka min dhalika, Allah atakuhifadhi na hayo yote, hakuna hata kitakachokupata. Na haya maliwazo si kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa yoyote yule ambaye atashikamana na da'wa ya Allah, atashikamana na ibada na haki, fala yahzan, asihuzunike, aelewe kwamba yuko katika inayatullahi wa riayatihi, yuko katika usimamizi na ufuatiliaji wa Allah tabaraka wa taala. Allah anamfuatilia na anamuhifadhi. Hakuna kitakachoharibika kwa yule ambaye ameshikamana na haki, kwa sababu Allah tabaraka wa taala siku zote yuko pamoja na wale waliokuwa katika haki. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, na usema mara kwa mara, mata hadha alwa'du, ni lini ahadi hii basi ya kufufuliwa, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wasema kweli. Kila siku kufufuliwa, kutakuja adhabu, hiyo ahadi ni lini tena? Lakini haya anasema istihzaan bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hawasemi kwa kutaka kujua, wanasema kwa lengo la kumcheza shere na kumfanyia istihzai Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hawakusema kwa ajili ya kutaka kujua. Tumeelewana eh? Wayaquluna, na wanasema kwa istihzai, mata hadha alwa'du, ni lini basi hiyo ahadi ya kufufuliwa, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wasema kweli.
Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema kuambia, asa an yakuna radifa lakum ba'dhu alladhi tasta'jilun, wenda na kwa hakika yatawafuatieni nyinyi yale ambayo mnayaharakisha kufika, huenda yakawafikeni hayo, hayana muda mrefu. Asa ni katika fi'li arraja, tumeelewana eh? Asa an yakuna khairan lakum, huenda ikawa khairi, ni fi'li arraja hizi. Lakini zinapokuja katika haki la inakuja kwa maana ya yaqini, tumeelewana eh? Inakuja kwa maana ya yaqini kwamba kwa hakika yatawafikeni muda mchache, baadhi alladhi tastajiluna, baadhi ya yale ambayo mnayaharakisha yafike. Kwa hiyo msiulize mata hadha alwa'du, kwamba lini ahadi ya kufufuliwa, ahadi ya kiyama, ahadi ya kukusanywa. Msiulize tu hivyo. Kwa sababu gani? Asa an yakuna radifa lakum, kwa hakika imekuwa karibu kwenu nyinyi baadhi alladhi tastajiluna, yale ambayo mnayaharakisha yako karibu, kwa sababu kila itakavyokuwa mtafikiwa na hicho kiyama, kila itakavyokuwa mtafikiwa na hiyo adhabu ambayo mnamcheza shere Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba awaletee. Kwa sababu twasema siku zote mwanadamu kila atakavyoishi, lakini ana ukomo utafika vyovyote vile atakavyoishi. Kwa hiyo yule ambaye anacheza shere kwamba mbona hatukioni kiama, kitamfikia, ima kitamfikia kiama kikubwa au kidogo, kwa sababu man mata faqad qamat qiyamatuhu, mwenye kufa kiama chake kidogo kimesimama kwake yeye, anasubiri kaburini sasa kiama kikubwa kimfikie. Ama kuna wengine ambao watakuja fikiwa wakiwa hai na kiama kikubwa. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hayo yote. Kwa hiyo kiama, ima mtu kufikiwa na mauti au mtu kufikiwa na kiama kubra ambayo ni kiama cha walimwengu wote na wenye roho wote kutolewa roho zao. Sasa kama hukufikiwa na hicho kikubwa hichi cha kufa, hutokufa wewe. Uone shangazi zako wako wapi, babu zako wako wapi, bibi zako wako wapi, bali watoto wako wengine na jamaa zako wa karibu. Leo katika mtu mwenye miaka 60 au mwenye miaka 50 au mwenye miaka 30, basi kuna rika lake wengi tu amewapoteza. Wengi tu aliocheza nao, aliozungumza nao, aliofanya nao miamala, bali wengine aliolala nao kitanda kimoja. Kila mmoja lazima atakuwa naye ambaye hayupo katika ujana wake au bachela wake. Wenyewe walikuwa walala chumba kimoja geto, kama wanavyosema Waswahili, mpaka kukua kwao, mmoja akaamua kuoa, mwingine akaoa, wakatawanyika. Kila mmoja mwenye miaka 60 anaye mtu aliolala naye kitanda kimoja na amekufa. Si miaka 60 tu, hata wa miaka 40. Sasa ikiwa ni hivyo, washangaaje kwamba hiyo siku itakufika na wewe? Ni wazi kwamba itafika hiyo siku, piga ua, lazima itakufika na wewe. Isipokuwa mjanja ni yule ambaye anayamini hayo na akafanya ya kheri ili kujiandaa na siku kama hiyo nzito ambayo iko mbeleni mwake. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume wake, waache wakuulize kwa istihzai, qul, sema kuwajibu, asa an yakuna radifa lakum, waambie kwamba imekuwa karibu kwenu nyinyi kuwafika baadhi alladhi tastajilun, yale ambayo mnayataka haraka yafike. Wa inna rabbaka, na hakika ya Mola wako. Analeta kwa muakidaini, taukidi mbili, liifadati taukidi. Tumeelewana eh? Wa inna rabbaka, kwa sababu siyaki inaonyesha al-inkar, maneno yaliyotangulia yanaonyesha watu wabaya ambao wanakataa yaliyokuwepo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah anamsisitiza mtume wake kwa kumweletea taukidi mbili, wa inna ya kwanza, ya pili rabbaka ladhu, inna na lam, kutilia msisitizo Kwamba hao wanaopinga hayo wasikudanganye wala wasikutatize, kwa sababu Mola wako la dhu fadlin ala nnas, ana fadhila kubwa kwa watu. Imekuja kwa nakira al-ifada tafkhim wa ta'dhim, ay wa inna rabbaka la dhu fadlin adhimin ala nnas, Mola wako ana fadhila nyingi, ana fadhila kubwa kwa watu. Walakinna aktharahum la yashkurun, lakini wengi katika watu hao hawana shukurani, hawamshukuru Allah. Pamoja na fadhila zote hizo, hakuna ambaye hana neema ya Allah iliyomganda au iliyomzunguka, hakuna. Hata hao wanaosema kwamba mata hadha alwa'du, ni lini ahadi hiyo ya kufufuliwa na ya kiyama, hawa pia wana neema ya Allah. Hayo maneno kutoka mdomoni mwao peke yake ni neema wamepewa na Allah, kwa sababu wako katika walimwengu walionyimwa neema ya kuzungumza, neema ya kusikia mpaka wakajua kwamba Muhammad amezungumza. Hiyo ni neema waliopewa na Allah. Kuna wako wengi ambao wamezuiliwa, Allah hakuwapa uwezo wa kusikia, wao wamepewa, lakini wanazitumia neema za Allah tabaraka wa taala katika kukosoa, kukashifu, kufanya istiza. Lakini Allah anamwambia mtume wake, wa inna rabbaka ladhu fadlin, hakika Mola wako mlezi ni mwenye fadla nyingi na kubwa, ala nasi, juu ya watu, walakinna aktharahum, lakini wengi wa watu, la yashkurun, hawamshukuru Allah tabaraka wa taala kutokana na neema alizowaneemesha na alizowapa. Yatakiwa tulete mukabala wa yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameturuzuku, na hatuwezi kuzilipa neema za Allah tabaraka wa taala, hatuwezi, hata tufanye nini, hata tufanye nini. Wewe angalia nyayo lako uliopewa na Allah, limemaliza viatu vingapi? Tokea kupata akili ya kutembea wewe, nyayo yako imemaliza swali ngapi? Lakini jinyayo lako halirekebishwi, liko hivyo hivyo, Allah amelinatisha, haliishi, kwamba labda umekuwa mzee nayo nyayo imekwisha, watakiwa uende ukafanye repair. Hakuna. Hiyo ni moja katika neema za Allah. Pia utambui, wa fi anfusikum afala tubsirun, mmezungukwa na neema nyingi na Allah, nyinyi wenyewe pia hamuoni ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Mwataka nini sasa? Kama neema zinazowazunguka hazikuwatambulisha uwezo wa Allah na ukubwa wa Allah, mtatambulishwa na maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makuraishi na makafiri wa Maka walikataa yote hayo ambayo Allah tabaraka wa taala aliwaeleza kupitia kinywa cha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakinna aktharahum la yashkurun, lakini wengi wao hawashukuru, hawaonyeshi shukurani katika neema za Allah tabaraka wa taala. Wala yaarifuna haqa ni'ma, wala hawakiri na kufahamu uhalisia wa neema za Allah tabaraka wa taala. Liannahum la yashkuruna rabbahum, kwa sababu hawataki kumshukuru Mola wao mlezi. Wa inna rabbaka la ya'lamu, na hakika ya Mola wako mlezi anayajua vilivyo. Imekuja kwa taukidi mbili vile vile, inna na lam, kutilia msisitizo. Wa inna rabbaka la ya'lamu, na hakika ya Mola wako mlezi anajua vilivyo, ma tukinnu suduruhum, katika vile vinavyofichwa na vifua vyao, wama yu'linun, na katika wanayoyadhihirisha. Angalia alivyofanya taabiri ya mubalagha fi taknini sudur, ni mubalagha. Hakusema Allah wa inna rabbaka la ya'lamu ma yukhfuna wa ma yu'linun, Allah anayajua yale wanayoyaficha na yale wanayoyadhihirisha. Hakusema hivyo, ameenda mbali zaidi liqasdi almubalagha, kwamba Allah tabaraka wa taala anayajua vilivyo ma tukinnu Suduruhum, vile ambavyo vimefichwa na vifua vyao. Vifua hivi vina siri kubwa. Kuna watu wanakufa kwenye vifua vyao na siri zao. Tumeelewana eh? Pamoja watu wasema kwamba siri haifichiki, itakukereketa wewe, utakuwa unamwambia hata mtu yoyote yule. Ukikosa mtu uweze ukaenda porini pia ukaenda sema tu kwenye mti, ili mradi upunguze uzito kwenye kifua. Maana jambo la kipekeo pekeo linakereketa, wataka lijulikane hata kama ulifanya nini. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anaonyesha mubalagha katika kujua, ambapo hakuna kiumbe wa hivyo. Hii ni sifa ya Allah kujua yaliyomo katika vifua. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Allah anajua khiana za macho na vile vile anajua yaliyofichwa na vifua. Sote hapa kila mmoja ana lake moyoni, kila mmoja kwenye kifua chake. Lakini hata kama umekaa karibu na mwenzio, huwezi kuyajua yaliyomo kwenye kifua chake. Tena uweza ukamwona mtu la qadar Allah kapambika vizuri, lakini kumbe kifua chake kimebeba uchafu. Lau kama Allah tabaraka wa taala angedhihirisha machafu yaliyomo kwenye vifua vya wanadamu, basi tusengelikaliana karibu karibu. Vifua vya wanadamu vimebeba machafu, lakini kwa kule kutotambua kwao uwezo wa Allah kudhihirisha yale yaliyokuwemo kwenye vifua vyao na kuyafahamu. Kama ingelikuwa yanafenuliwa kila mmoja akamuona mwenzake, basi kuna watu urafiki ungekufa pale pale. Urafiki wa fulani na fulani ungekufa pale pale, madamu kamjua dhamiri zake zilivyo. Lakini angalia Allah tabaraka wa taala, hili kabakia nalo yeye mwenyewe. Waweza ikawa mtu wamfanya ni rafiki, kumbe katika watu wanaopanga misheni mbaya dhidi yako hakuna kama yeye. Lakini mkionana mwapeana bashasha, mfurahiana. Idha ra'aita nuyuba al-laytha barizatan fala tadhunnanna al-laytha yabtasim fakam min mudhmirin hiqdin yurika bashasha. Tumeelewana eh? Usione meno ya simba yako waziwazi ukafikiri simba anakuchekea. Fakam min mudhmiri hiqdin yurika bashasha. Ni wengi ambao wanakuonyesha furaha ya uso, lakini kumbe ndani ana chuki, anakutamania wewe mabaya. Anasema kama unavyoona waya huo umeme una gozi kubwa juu, gozi lake ni gumu, ukilishika waona baridi, lakini alikate ndani, utie kidole uguse ule waya wa ndani, waya wa umeme, utaonaje? Ni moto. Fakam min mudhmir hikdin yurika bashasha wa fi lamsi baridi wa fi zindi naru. Ukishika ngozi yake iko baridi, waya ule wa moto wenye ngozi, lakini ukikwatua na ukichana ndani, ukigusa utapigwa shoti na moto. Ndio Almutanabbi asema usifanye marafiki wengi, usifanye marafiki wengi, kwa sababu yeye anaona kwamba akthara da yakunu bikathrati taami, kama chakula ambacho kwa kula sana ndicho kinaleta maradhi kwenye mwili. Hata marafiki wengi ndio wanaoleta matatizo saa nyingine. Tafuta mtu sahihi ndio umfanye rafiki, lakini usisifike kwamba aje maana marafiki wengi yule mara yule mara yule mara. Tafuta yule unamuona yuko sahihi, kwa sababu marafiki sio kila anakuchekea basi ni mwema kwako wewe. Hatusemi tuwe na dhana mbaya jamani, eh? Hatusemi maana hiyo. Maana yetu nini? Kwamba twazungumzia vilivyokuwa vifuani mwa wanadamu, hatuvijui, hatujuani. Sifa hii ya nani? Ni ya Allah peke yake, ndio anojua yaliyofichwa na vifua. Lakini sisi hatujuani, twachekeana, yaweza ikawa kumbe twaduiziana mabaya. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Ndio hapa anasema kwa kuonyesha mubalagha fi ta'bir, wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum, na hakika Mola wako mlezi anayajua vizuri Ma tukinnu suduruhum, yale ambayo yanafichwa na vifua vyao, wa ma yu'linuna, na yale ambayo wanayadhihirisha. Lengo lake Allah kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumpa taslia na maliwazo kwamba asiogope watu wa Maka wanayomfanyia katika vikao. Vikao vyao Allah anavijua mwanzo mpaka mwisho. Kwani Allah si ndio aliyomwambia mtume katika vikao vyao, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yukhrijuka au yaktuluka, si ndio aliyomwambia mtume wake? Ni kweli walikuwa wameweka vikao, na katika mambo yao waliozungumzia ni matatu. La kwanza ilikuwa nini? Yuthbituka, wamdhibiti asiwe na taharuki pale Maka. Au yaktuluka, la pili kukuua. Tumeelewana eh? La tatu yukhrijuka, wakutoe Maka. Wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Habari hizi aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah tabaraka wa taala. Wakati huo kikao hicho kilihudhuriwa na Ibilisi. Jaa ala surati Sheikh Najdin, ambaye Ibilisi siku hiyo alikuja kavaa mavazi ya kama mtu mzima kutoka sehemu za Najdi. Walivyomuona wakaona mtu mzima huyu tuweza tukapata faida kwenye kikao chetu, akakaribishwa na yeye akatoa michango yake. Wakapanga la kwanza wamdhibiti pale Maka, yoyote anayoingia Maka basi atahadharishwe kumsikiza Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzee wa Najdi ambaye ni Ibilisi akamwambia, hii rai mimi siioni kama ni sadidi, rai hii sio nzuri, mtawazuia watu wasimsikize Muhammad, watu wako wengi, wengine watapata nafasi ya kumsikiliza. Leteni rai nyingine. Wakasema tumtoe Muhammad, tumfukuze Maka. Mzee akasema kweli mtamfukuza Muhammad hapa, lakini mbona mkimfukuza huko anakokwenda, mnavyojua ulimi wake yule ataathiri watu huko, alafu atarudi tena hapa kuikomboa Maka. Hii pia sioni kama rai. Sasa mzee, wewe tumekukaribisha kwenye kikao chetu, lakini kila rai tunayoitoa wewe waipinga. Haya, tuambie wewe mzee wasemaje? Asema leteni, leteni tusikize wengine kwanza. Ikaja rai kwamba huyu auawe, huyu atakapouawa itakuwa tumesalimika na jambo lake hili. Aulizwa, haya mzee wa Najdi wasemaje? Asema rai hiyo mimi naiunga mkono 100 kwa 100, huyu auawe huyu kijana. Ndiyo pale walipotumwa vijana katika kila kabila wakaizunguke nyumba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wampige kwa pamoja ili damu yake ienee kwenye makabila yote, na wasiweze Banu Hashim kulipiza kisasi, kwa sababu utapiga kabila gani wakati kila kabila limetoa mtu kwenda ua. Lakini Allah tabaraka wa taala ndipo alipomjulisha mtume wake kwamba aondoke ende zake Madina, ndipo ikawa sababu ya kwenda Madina. Kwa hiyo hayo yote ni nani aliyoyajua? Ni Allah ndiyo aliyoyajua, akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammad wakati huo hajui chochote. Na hapa ndipo inapodhihiri kwamba Muhammad ni mwanadamu. Muhammad hakutofautiana na binadamu isipokuwa kwenye neno moja tu au jambo moja. Muhammad analetewa wahi kwa Allah tabaraka wa taala, lakini mengine yote ya kibinadamu Muhammad anayo. Mojawapo ni kutojua ghaibu. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi. Allah anamnukuu mtume wake anasema, ningelikuwa mimi najua ghaibu nisingepatwa na madhila yoyote. Miongoni mwa madhila aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud, alipigwa mpaka akavunjwa meno, akajeruhiwa miguu yake, damu zikamchuruzika. Hivi angelikuwa afahamu kwamba kesho enda pigwa, angeenda? Kwa hiyo hii nayo pia ni radi kwa wale wanaosema kwamba wako wanaojua ghaibu katika wanadamu. Wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun wa ma min ghaibatin fi samaa.
Allah anasema na wala hakuna siri ya aina yoyote katika mbingu wal ardhi na katika ardhi, illa fi kitabin mubin, isipokuwa siri hiyo imo katika kitabu chenye kubainisha. Yani tayari iko kwenye lauhi mahfudh. Siri yoyote. Yule aliyeua mtu akabakia na siri yake moyoni, tayari ilikuwepo huko kabla ya kuua kwake. Tayari Allah aliandika kwamba siku fulani fulani atamuua fulani. Lile au yule alioiba cha mwenzie ikawa ni siri yake afanayo, basi ajue kwamba hiyo ilikuwepo kwenye lauhi mahfudh kabla hajafanya jambo lile. Wama min ghaiba. Angalia katika uslubu al-Qur'ani imekuja kwa mubalagha. Al-ghaiba asli yake ni ghaib. Kwa hiyo atau lilmubalagha, kama unavyosema alim na allama, rawi wa rawiya, rawiyatun, allamatun. Tumeelewana eh? Hizi zote tau sio tau taanithi, zinaitwa ni tau lilmubalagha. Alimul allama. Tumeelewana? Ndio hii ghaiba, kuonyesha hiyo siri iwe ni ya ndani ndani. Wama min ghaibatin, na hakuna siri yoyote ya aina yoyote, iwe ni ndogo ya kiasi gani, imejificha ndani kiasi gani, isipokuwa Allah tabaraka wa taala ameiweka katika lauhi mahfudh. Wama min ghaibatin, hakuna siri ya aina yoyote, fi samai wal ardi, ndani ya mbingu na ardhini, illa fi kitabin mubin, isipokuwa imo tayari katika kitabu chenye kubainisha na kuweka wazi kila kitu. Kwa hiyo mwanadamu ajidanganya, labda siri hiyo awaficha wanadamu wenziwe, lakini Allah hafichikani na chochote. Yauma tubla sarair, na siku ya kiyama Allah atakwenda ziweka siri za watu wote hadharani. Ndio hapo subhanallah, Allah tuhifadhi, watu watashangaana, yule pia, huyu pia, kumbe alikuwa hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo cha kufanya ndugu zangu, tumuogope Allah tabaraka wa taala na wala tusiwaogope wanadamu. Kikubwa, siri zitafunguliwa siku ya kiyama, zitawekwa wazi na watu watafedheheka. Maana alikuwa yuko mstari wa mbele katika kuhimiza kheri, kumbe yeye mwenyewe ilikuwa ni kinyume chake. Tumeelewana? Na wako wengine walikuwa wakidhaniwa shari, kumbe walikuwa ni watu wema. Yote hayo yatadhihirika, kumbe yule bwana alikuwa ni mtu mzuri, sisi duniani tulikuwa tumuona mtu mbaya, kumbe mashaallah. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akatujalie yetu yatakayofichuliwa yawe ni ya kheri ya kuwashangaza wanadamu wenzetu, na wala yasiwe yale yatakayofichuliwa yakawa ni ya kutufedhesha sisi mbele ya wanadamu wenzetu. Inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani, yaqussu ala bani Israil, inasimulia kuhusu bani Israil, akthara alladhi, inawasimulia bani Israil akthara alladhi, mambo mengi ambayo hum fihi yakhtalifuna, ambayo wao wanatofautiana. Qur'ani imekuja kusimulia hayo, yale mengi wanaokhitalifiana. Tumeelewana eh? Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah. Tumeelewana? Miongoni mwao ni hayo, wengine wanasema ni mwana wa Mungu, wengine wanasema si mwana wa Mungu. Mayahudi hao hao ndio wanaosema kwamba Isa ibn Maryama amesulubiwa. Allah amekuja toa tiba, anasema wama qataluhu wama swalabuhu walakin shubbiha lahum, imetibu. Kwa hiyo Qur'ani imekuja wasimulia wana wa Israeli, kuwasimulia akthara alladhi hum fihi yakhtalifuna, mengi ya yale ambayo walikuwa wao wakitofautiana, wakipingana wao kwa wao. Qur'ani imekuja toa tiba katika hayo. Kwa hiyo aya nyingi zipo za kuzungumzia na kuwarekebisha wana Israeli katika yale waliokuwa wakitofautiana.
Yaqul wa kana alquranu min a'zami ad-dalail wal barahin ala sidqi Muhammadin wa sidqi ma jaa bihi. Qur'ani imekuwa ni hoja kubwa na dalili kubwa ya ukweli wa Muhammad na yale aliyokuja nayo. Wal maana inna hadha alquran almunazzal ala khatami ar-rusul lahuwa alkitabu alhaqqu alladhi yubayyinu li ahli alkitabi ma ikhtalafu fihi min amri ad-dini wa min jumlatihi ikhtilafuhum fi amri al-masih wa tafarruquhum fihi farqan kathira au firaqan kathira hatta la'ana ba'dhuhum ba'dhan falaw kanu munsifina la aslamu lianna al-Qur'ana ja'ahum bir-ra'yi sati' wal khabar al-qati. Wametofautiana sana na Qur'ani imekuja jibu katika hayo. Na miongoni mwa waliotofautiana ni katika suala la Masihi Isa ibn Maryam. Walitofautiana makundi mengi sana mpaka wakalaaniana wenyewe kwa wenyewe. Na laiti wangelikuwa ni munsifin, wangelikuwa ni waadilifu, basi lingewapelekea hilo kusilimu. Lianna alqur'ana jaa birra'i sati' wal khabari alqati, kwa sababu Qur'an imekuja kwa rai ya wazi kabisa, safi kabisa, na imekuja na habari ya kumaliza kila kitu, imekuja tibu kila kitu. Lakini kwa kuwa si munsifun, si waadilifu, Mayahudi walibaki katika jambo lao lile lile. Angalia katika moja ya kutokuwa waadilifu, wakati Abdullah ibn Salam radhiyallahu ta'ala anhu, Myahudi huyu, alipokuwa tayari amedhihirikiwa na ukweli wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Madina, alimjia Mtume akamwambia, nataka nisilimu mimi, nimeshafanya utafiti wangu kuhusu wewe, moyo wangu umetulizana kwamba wewe ni mtume wa haki, na mimi naungana na aya ya katika Qur'ani inayosema yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, kwamba Mayahudi wanamjua Muhammad vilivyo kama vile wanavyowajua watoto wao. Na mimi nakuhakikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ni miongoni mwa hao walioambiwa na Qur'ani yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, kwamba twakujua kama tunavyowajua watoto wao wetu. Tena mimi nakujua wewe Muhammad zaidi kuliko mtoto wangu uliomzaa. Kwa hiyo sina haja tena ya kubakia kwenye mila ya Kiyahudi, nataka nisilimu. Abdullah bin Salam anamwambia haya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia sawa. Kabla ya kusilimu anamwambia nataka jambo moja ulifanye ili wajue hawa ndugu zangu Mayahudi kwamba si waadilifu. Aulizwa na Mtume, wataka nifanye nini? Asema nataka uwaite, ikiwa mimi nimejificha hapo nyuma, uwaulize kuhusu mimi Abdullah bin Salam ni nani wao. Huyu bwana alikuwa na ilmu kubwa sana katika Uyahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sawa, akaagizia kaite mzee fulani, kaite fulani, Mayahudi wala mpaka walipokusanyika, akawaambia nataka mnipe taarifa kuhusu Abdullah bin Salam. Katika Uyahudi huyu ni nani kwenu nyinyi, mwamchukulia kama nani? Wakamwambia huyu ni mwanazuoni mkubwa sana kwenye Uyahudi, sisi twamuitakidi sana, huyu ni mtu mwenye heshima, ni mtu mwenye elimu kubwa, huyu afanye jambo isipokuwa litakuwa na dalili na mshikamano katika dini ya Kiyahudi, anajua mambo mengi, kwa hiyo ni alimu wetu. Ibn Salam wakati akizungumzwa hayo anayasikia, akatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mayahudi, kuweni waadilifu, Mayahudi wenzangu, mwajua vizuri katika vitabu vyetu kwamba Muhammad ni mtume wa haki aliobashiriwa kwenye vitabu vyetu, na mimi nawaambia kwamba tayari nimeshasilimu, ni Muislamu kwa sababu nimeyajua kwenye yaliyomo katika vitabu vyetu. Pale pale wakamgeuka wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu jamaa si chochote katika Uyahudi, huyu ni jahil, Tena huyu ni mtu ambaye hana heshima yoyote wala hana fadhila yoyote katika Uyahudi. Wakaondoka zao. Abdullah ibn Salam anamwambia Mtume, umeona huu ndio Uyahudi, hawana uadilifu katika jambo. Kwa hiyo waache waende zao, lakini maadamu tayari walikwambia mimi ni nani kwenye Uyahudi, baki na hilo na yale waliyosema mwisho, achana nao. Ndio sifa ya Kiyahudi hao, kuwa wanafiki katika mazungumzo. Kwa hiyo Qur'ani Allah anaisifu kwamba yaqussu ala bani Israila akthara alladhi hum fihi yakhtalifuna, inawasimulia wana wa Israeli yale mengi ambayo walikuwa wakitofautiana nayo, mara waseme hili, wengine waseme hivi, hao wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Qur'ani imekuja kutibu na kuwaeleza usawa ni upi. Wa innahu lahudan wa rahmatun lilmu'minin, na hakika yeye Qur'ani ni mwongozo, hidayatu dalala wal irshad. Qur'ani ni mwongozo wa kumjulisha mtu wapi aende kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana eh? Wa rahma, lakini Qur'ani ni rehma lilmu'minin, kwa waumini. Qur'ani yaweza ikawa ni hidaya lilmu'mini walkafir, mu'min na kafiri, yaweza Qur'ani ikawa kwake hidaya ikamwongoza, kama Umar ibn Khattabi kusilimu kwake baada ya kuambiwa kwamba dada yake nyumbani amesilimu, Fatima binti Abdul Muttalib, Fatima binti Khattab. Huyu binti alisilimu kisirisiri bila kaka yake kujua, alisilimu yeye na mume wake. Kwa hiyo Omari wakati anafanya fanya jaula zake pale Maka, aliambiwa, wewe una nini bwana wewe? Wewe waonea wanyonge wanyonge kina nani hao, kina Bilali na kina nini? Dada yako mwenyewe tayari kashachukuliwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe wafuata vinyonge nyonge hivi. Fuata dada yako kwanza na shemeji yako. Amwambia Fatima. Fatima ametekwa na Muhammad. Ambiwa Fatima amechukuliwa na Muhammad. Haraka akaacha mambo yote akaenda nyumbani kwa dada yake. Kufika apiga sikio hivi, asikia watu kama wafundishana humo ndani. Gonga mlango kwa nguvu. Mwalimu akaingia chini ya kitanda kujificha, maana alijua Omari huyo. Alipoingia moja kwa moja, dada yake ameshika kitabu msaafu anasoma, akampiga kibao kwanza yule shemeji yake, akampiga na kibao dada yake. Kwa nini mnafuata dini, mnaacha dini za wazazi wenu? Jambo lile lilimsikitisha sana yule dada mtu. Akamwambia sio hili tu, sisi tulisilimu muda mwingi, wewe fanya unachotaka. Omar kaja juu, amwambia tena, sio mimi, hata huyu shemeji yako tayari amesilimu, na hapa tulikuwa tunajifunza kuhusu Uislamu. Omari alipomwona dada yake yuko kwenye hali mbaya ya kipigo kile, ule ubinadamu ukamjia. Hebu niambieni kwanza mnachofundishana kipi? Hebu nielezeeni. Hebu leteni tu mnafundisha. Ambwa hiki hakiguswi na kafiri. Wewe kafiri utakupaje maneno ya Allah uyaguse? Sasa itakuwaje nikitaka na mimi nikiguse? Ambwa mpaka usilimu. Nionyesheni Muhammad yuko wapi? Ambwa Muhammad yuko katika Darul Arqam bin Abi al-Arqam. Nenda huko kwenye nyumba fulani utakwenda mkuta Muhammad na watu wake. Omar akatoka haraka hapo hapo. Mwendo mpaka afika kule kwenye nyumba aliyoelekezwa, akagonga kwa nguvu. Maswahaba wale wanyonge wanyonge kipindi hicho bado wale wazito hawajaingia kwenye Uislamu, ni wale wanyonge nyonge. Walivyosikia mshindo ule na sauti ile wakasema ni Omari tu huyo. Watu wakawa watafuta pa kujificha. Haya, kwenye holi wajificha wapi? Wengine wachungulia kwenye upenyo wa mlango ule, wamwambia Mtume ni Omari. Ambao mfungulieni, kila mtu kwenda kufungua ogopa. Mtume akatoka mwenyewe akasema, mimi najua wewe ni Omari, kama umekuja na kheri utapata kheri, kama umekuja na shari hapa ndio nyumbani kwao. Mtume alikuwa shujaa. Mtume alikuwa shujaa.
Wewe kama umekuja na kheri, hapa ndo kwao kheri ilipo, lakini kama umekuja kwa shari, basi leo hutotosha. Omari na kufungulia, akamfungulia mlango. Wasemaje? Asema nimekuja nataka kusilimu. Ambaye haya, silimu, akapiga shahada. Lakini sababu ilikuwa nani? Ni nyumbani kwa dada yake. Baada ya kuambiwa dada yako tayari ameingia kwenye Uislamu, wewe waonea vidagaya mapapa waogopa huko nyumbani kwenu, ndipo alipoenda. Kumbe ilikuwa ndio sababu ya kuingia kwenye Uislamu. Lakini kubwa ilikuwa ni dua ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika unyonge wa Waislamu pale Makka mwanzoni mwa Uislamu ilimpelekea kumuomba Allah tabaraka wa taala. Akamwambia, ewe Allah, na kuomba mmoja katika Omari wawili waingie katika dini hii. Alimkusudia Amr ibn Hisham ambaye ni nani? Abu Jahal. Wa pili alimkusudia Umar ibn Khattab. Dua ikamnasa nani? Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Abu Jahal akabakia kwenye ujahali wake. Na kusilimu Umari kulikuwa na ufanisi mkubwa katika da'wa, kwa sababu vile vitisho na dhahti zile zilirudi nyuma kidogo, kwa kuwa Umari yeye ilikuwa hajifichi kwenye Uislamu wake, kwa sababu watu wote Maka walijua na ilikuwa atembea kwa marefu na kwa mapana. Umari akaingia kwenye Uislamu baada ya kutanguliwa na Hamza, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wawili hawa pamoja, Hamza hakupata umri mrefu baada ya hapo, katika vita vya Uhudi aliuawa, lakini aliyoyafanya yalikuwa makubwa katika kumliwaza na kuupa nguvu Uislamu katika kipindi kile ambacho kilikuwa na udhaifu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokufa Hamza ibn Khattab ibn Abdul Muttalib, ami yake, alikuwa akisikitika sana. Muda mdogo aliokaa kwenye Uislamu alifanya makubwa, alimliwaza, na ikizingatiwa ni kipindi ambacho alikuwa amewapoteza mke wake mpendwa na nguzo kubwa Khadija binti Khuwailid pamoja na ami yake mzee Abi Talib. Walipoingia hawa kina Hamza, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo ana maliwazo fulani. Alivyoingia Umari pale ndio ikawa hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata afueni fulani ya kuteswa watu wake katika mji wa Maka. Wa innahu lahuda, Allah anasema hakika ya hiyo Qur'ani ni mwongozo, wa rahmatul lilmu'minin, na ni rehema na huruma ya Allah kwa waumini. Qur'ani ni rehema kwa waumini. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un linnasi wa rahmatun lilmu'minin wama yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah tabaraka wa taala anasema hatukuiteremsha Qur'ani isipokuwa ni rehma kwa watu. Tumeelewana eh? Na haiwazidishi washirikina Qur'ani isipokuwa inawazidishia hasara. Mshirikina na Qur'ani ni mbali kwa mbali, lakini muumini na Qur'ani ni shifa wa rahma. Shifa ni ponyo, ni tiba kwa maradhi yaliyompata, na rahma inakuwa ni rehma na ni kinga. Baadhi ya mufasirina wanasema hivi, kwa sababu inamtibu mtu alafu inakuwa ni rehma, ni kinga ya kutoambukizwa tena yale aliyokuwa nayo akishikamana vizuri na Qur'ani. Angalia kafiri namna anavyotibiwa na Qur'ani. Yule ambaye atasilimu na ataingia kwenye Uislamu vizuri, Qur'ani inakuwa ni shifa, imetibu ule ukafiri wake akaingia kwenye Uislamu. Wa rahma, na inakuwa ni kinga na ponyo la moja kwa moja kutoambukizwa baada ya kuingia kwenye Uislamu na kushikamana na yaliokuwa mazuri ya Uislamu. Kwa hiyo Qur'ani yatakiwa iwe ni kinga. Tumeelewana eh? Tuachane na yale ambayo tulikuwa tukiyafanya kabla ya kuiamini Qur'ani na kushikamana nayo. Iwe ni ponyo kweli, alafu iwe ni kinga ya kutoambukizwa tena katika maasi na ushirikina na ukafiri na mengineyo katika hayo. Wa innahu lahudan wa rahmatun lilmu'minin, na hakika hiyo Qur'ani ni mwongozo na rehma kwa waumini. Wa inna rabbaka, na hakika ya Mola wako, yaqdhi bainahum bihukmihi, Anahukumu kati yao kwa hukumu yake. Wa huwa al-azizul alim, na yeye ni mwenye nguvu. Al-ghalibu alladhi la yuraddu amruhu, yeye ni mwenye nguvu, jambo lake halirudishwi. Al-alimu, tena mwenye elimu kubwa. Wa sighatul mubalagha al-alim wal-azizu ala wazni fa'il lilmubalagha. Naam. Naam. Inna rabbaka yaqdhi bainahum, hakika ya Mola wako mlezi anahukumu kati yao kwa hukumu yake. Wa huwa al-azizu, na yeye ni mwenye nguvu zaidi, al-alim, mwenye elimu nyingi zaidi. Fatawakkal ala Allah innaka ala al-haqqil mubin. Bado mtume analiwazwa katika yote aliyoambiwa hayo, kama hawatomuelewa na kufuata watu wake, Allah anamwambia fatawakkal ala Allah, tegemea kwa Allah tabaraka wa taala. Fatawakkal ala Allah, tegemea kwa Allah, innaka ala alhaqqil mubin, hakika ya wewe uko juu ya haki iliyokuwa wazi. Uko kwenye haki. Kama uko kwenye haki, wa kumtegemea ni Allah, ndiye ambaye atakaye kusimamia katika mambo yako. Innaka la tusmi'u almauta, hakika ya wewe huwasikilizishi, hutowasikilizisha wafu. Almauta jamu maitun au mayit. Almauta jamu mayit au jamu mauti, jamu maiti. Maana kuna maitun na kuna mayitun, ni vitu viwili tofauti. Jamu mayit. Kwa nini?
Sababu kwenye wazni wa fa'il ambayo ina maana ya maf'ul, kama karim, kama katil, katila.
Allah tabaraka wa taala asema innaka mayitun wa innahum mayitun. Tafsiri yake ni ipi? Hakika wewe umekufa. Si alikuwa atembea mtume akiambiwa hivyo? Kwa hiyo mayit ni yule maiti mtarajiwa ambaye hajakufa katika lugha ya Kiarabu. Maitun ni yule ambaye tayari ameshakufa. Tumeelewana? Kwa hiyo alipoambiwa innaka mayitun, wewe ni maiti mtarajiwa, wa innahum mayituna, wao wanatarajiwa pia kufa, hawajakufa wakati huo. Ala kulli hal, innaka la tusmi'u almauta, hakika wewe Muhammad wasikilizishi maiti, wala tusmi'u summa dua, wala huna uwezo wa kuwasikilizisha viziwi wito. Idha wallau mudbirin, wanapogeuka na kuondoka, huna uwezo hivi. Yani maiti ukamsikilizishe, umwambie na akusikie maiti, huna uwezo huo. Innaka la tusmi'u almauta, hakika wewe huwezi kuwasikilizisha maiti. Wala tusmi'u summa dua, wala huna uwezo wa kuwasikilizisha viziwi wito. Kiziwi alafu msikilizishe wito akuelewe, huna uwezo huo. Tumeelewana? Idha wallau mudbirin, tena viziwi wenyewe pale wanapogeuka na kuondoka. Akikuangalia huwezi kumsikilizisha. Je, akikupa chogo kabisa aondoka, atakusikia wapi na kiziwi? Tumeelewana? Kama umeshindwa kumsikilizisha na kuzungumza naye kwa kuangaliana, akikupa uchogo enda zake, utaweza kiziwi kumweleza akakuelewa? Kwa hiyo aya hii kuna watu waliochukulia ala dhahiriha na wengine wamechukulia kwamba kuna tashbihi tamthili. Wako ambao wanachukulia dhahiri ya aya kwamba Muhammad una uwezo wa kumsikilizisha maiti, hata kama maiti anasikia, lakini wewe huna uwezo huo, ni Allah anamsikizisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri, baada ya mapigano na kukusanywa zile maiti zote za washirikina wa Maka zikaingizwa kwenye visima, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akaenda akawaambia, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, Nahnu wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, anawaambia wale makafiri waliouawa, sisi tumeyapata aliyotuahidi Mola wetu kwamba ni haki. Je, nyinyi yale aliyoahidi Mola wenu mmeyakuta ni haki? Maswahaba wakashangaa, ya Rasulullah, tukallimu almauta, Mtume wazungumza vipi hawa wafu hawa, wazungumzia vipi hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawa wanasikia sana kushinda nyinyi. Lau wangeliweza kujibu tu wangelijibu, lakini hawawezi kujibu. Hawa wanasikia kuwashinda nyinyi. Tumeelewana eh? Acha hiyo, katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mnapomaliza kumzika mwenzenu kaburini, mnapoondoka, yule aliozikwa pale hanasikia nyayo za miguu ya wale wanaondoka. Vile mkiondoka kaburini, yule aliozikwa anasikia kwamba watu hao sasa wenda zao, kuonyesha kwamba anasikia maiti. Tumeelewana eh? Lakini wewe waweza kumsikilizisha? Swali ndio hilo. Ndio Allah anamwambia innaka la tusmi'u al-mauta, wewe huwezi kuwasikizisha maiti. Hiyo ni kazi ya Allah, ni uwezo wa Allah kusikia kwao. Tukiichukulia dhahiri al-aya ilivyo dhahiri yake. Lakini wako wanaosema hapana, aya imekuja katika istiara wa tashbihi tamthili, kwamba hapa wale washirikina wamefananishwa na maiti. Tumeelewana eh? Wale washirikina wamefananishwa na maiti. Ai innaka la tusmi'u almunkirina kalmauta, wewe huwezi kuwasikilizisha wale wapingaji ambao ni sawa na maiti, fi adami lintifaa, kwa kutoweza kunufaika na yale unayozungumza. Maiti hanufaiki na chochote. Hata ukimwambia jifinike hapo, kumwambia kwako maiti hawezi kufanya chochote. Maiti jifinike nguo hapo uko mtupu, aweza kujifinika? Hanufaiki na maneno yako. Ukimwambia maiti enuka hapo, aweza kuenuka? Hanufaiki. Ndio hawa washirikina ambao Muhammad unaendana unapingana nao hawanufaiki na maneno yako. Hao ni sawa na mtu aliyokufa ambaye hanufaiki na maneno ya aliyokuwa hai. Kwa hiyo wamefanyiwa tashbihi, hao wamefananishwa kwa kutonufaika kwa maneno yanozungumza, kama vile ambavyo marehemu na maiti anufaiki na maneno yanozungumza, hivyo hivyo ndivyo kwa wale washirikina na makafiri wa Maka na wengineo. Hii tunapoichukulia aya ala tashbihi wal isti'ara. Tumeelewana eh? Wala tusmi'u summa duaa idha wallaw mudbirin. Vile vile wamefananishwa hapa tunapoichukulia katika istiara kwamba wamefananishwa vile vile makafiri wamefananishwa na kiziwi. Kiziwi hasikii ukimzungumzisha, na hao makafiri hata kama wana masikio lakini hawawezi kunufaika na maneno yako Muhammad, yao ni kama viziwi. Tena amezungumzia kwa mubalagha zaidi, idha wallaw mudbirin, hao ni kama viziwi ambao wanageuka na kuondoka. Akikupa kuchogo ndo hawezi kusikia chochote. Kama mkiangaliana akusikii, atakupa chogo asikie, ndo asikii kabisa. Wama anta bihadil umyi an dhalalatihim, na wala wewe si mwenye kumuongoza, si mwenye kuwaongoa vipofu, an dhalalatihim, kuwaepusha na kupotea kwao. Al-ummi jamu ni jamu ya nini? Al-ummi jamu ya nini? Al-ummi ya a'ma, sawa. Wama anta bihadi al-umyi, na wala wewe si mwenye kuwaongoa na kuwaongoza vipofu, an dhalalatihim, kuwaepusha na kupotea kwao. In tusmi'u, wewe uwasikilizishi, illa man yu'minu biayatina, isipokuwa wale wenye kuamini aya zetu, fahum muslimun, tena wakawa ni wanyenyekevu. Hao ndio unawasikizisha. Sasa hii ilivyokomeka aya ndio inatuwekea bayana kwamba mwanzo wa aya ilikuwa kuna istiara na tashbihu tamthili. Tuelewana eh? Mwisho wa aya inaendana na mwanzo wa aya. Kumbe mwanzo wa aya ilikuwa sio dhahiri al-aya, bali kuna istiara Katika kufananishwa watu wabaya na makafiri na vipofu na maiti, kwa sababu mwisho wa aya inasema in tusmiu, wewe humsikilizishi illa man yu'minu, isipokuwa yule ambaye ameamini. Kumbe sio maiti, ni watu, lakini wamefananishwa na maiti. Illa man yu'minu biayatina, isipokuwa wale wenye kuamini aya zetu, fahum muslimun, na wao wakawa ni wanyenyekevu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na baraka zake ajalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuna maneno mengi ya wanazuoni kuhusu aya hii kwamba maiti asikia au hasikii. Kuna maneno mengi ya wanazuoni, lakini dhahir ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anampa uwezo maiti akasikia. Kuna wakati Allah anamletea uhai wa barzakh. Tumeelewana eh? Sio uhai kama huu wetu, uhai huo ni mahsus ya barzakh. Akasikia kama tulivyozungumzia hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulivyozungumzia Mtume wakati akiwa kebei maiti zile za makafiri pale Badri, akiwaambia kwa kebei, mmeyaona leo yale ambayo mlikuwa hamtaki kuyaamini. Tumeelewana eh? Na akawaambia maswahaba baada ya kushangaa, mbona wazungumza na marehemu, mbona wazungumza na maiti hizi? Akawaambia hawa wanasikia sana kushinda hata nyinyi. Lau wangelikuwa wanaweza kujibu hawa leo mngewasikia watakayojibu, lakini hawawezi kujibu, lakini kusikia wanasikia. Wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Maswali? Naam Sheikh.
Mimi swali langu liko kwenye kwa mtu ambaye ameficha maovu katika kifua chake. Mfano, mtu mwingine kama akimuuguza mgonjwa kama baba yake hasa. Sasa kwa vile anaona tabu, yani anamuombea kwenye nafsi yake tu mwenyewe kwamba yani mzee hapa akufa kumuondokea, lakini wakati huo hajambainishia yoyote. Sasa swali langu linakuja kwamba je, huyu anaandikiwa madhambi? Yaani hajambainishia yoyote, lakini kwenye nafsi yake tu atamani mzee wake afe. Na kuna mwingine pia atamani mzee wake afe, lakini hambainishi yoyote kwamba ili labda arithi mali. Sasa hili nalo kwamba je, wanaandikiwa madhambi na kitu kama hicho, kwamba anapata madhambi huyu na
Kwa nini anatamani babake afe arithi mali?
mwingine hivyo, mwingine kwa ule usumbufu, lakini hambainishi yoyote, ila kwenye nafsi yake atamani hivi.
Allahu aalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mja anapotamani jambo, idha hamma al-abdu idha hamma bishay'in wa lam ya'malha au walam ya'malhu, mja anapotamani jambo na asilifanye, tumeelewana eh? Kutiba lahu hasana, huandikiwa thawabu moja. Tumeelewana eh? Ikiwa la khairi huandikiwa, ikiwa la khairi andikiwa thawabu moja. Sikatamani kutoa sadaka lakini asiitoe, labda alipita pita mambo akashughulishwa asiitoe, analipwa thawabu moja. Fa in amilahu kutiba lahu ashara, akifanya vile alivyokusudia na kunuia huandikiwa thawabu ngapi? 10. Twende kwenye shari. Na mja anapokusudia shari na asiifanye, kutiba lahu hasana, huandikiwa thawabu moja. Umekusudia ukaibe, tumeelewana, la qadar Allah, lakini baada ya hapo ukafikiria ukubwa wa Allah, ukasema kwa nini nikaibe, ngoja nisiibe, unaandikiwa thawabu moja kwa kuacha kufanya ile dhambi.
Na ukiitenda, tumeelewana, unaandikiwa dhambi moja. Turudi kwa huyu ambaye ametamani baba yake afe. Sasa ni vizuri tujue kwamba alitamani kwa vipi. Tumchukulie yule ambaye ametamani baba yake afe ili arithi au ili aondokane na usumbufu. Tumeelewana eh? Ili katika kheri, katika shari. Basi anapewa dhambi, kwa sababu baba yako amtamaniaje afe kwa usumbufu. Wewe usumbufu alioupata baba yako waweza kumlipa? Tumeelewana eh? Kwa hiyo tusiwatamanie wazazi wetu wafe, hata kama tuwasumbuka vipi. Kule kutusumbua inawezekana ni kheri kwetu sisi, tuongezewa daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tuna mapungufu sana sisi ya kheri. Kwa hiyo hizo inawezekana ni kheri amezikusudia zikupate wewe kwa kusumbuka mzazi wako anapokuwa mgonjwa au anapokuwa mtu mzima. Naam.
Katika hilo sasa swali linakuja kwamba kuna daftari linaloandikwa yale maovu yako yote, na malaika huyu yale unayoyatenda ndio anaoandika. Je, yale ambayo umeyaficha kwenye nafsi yako, hawa malaika wawili, huyu anayeandika maovu anayajua au itakuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua?
Mwenyezi Mungu ndio anajua ghaib. Wama min ghaibatin fis sama wal ardi, kama tulivyozungumza, siri zote anazozijua ni Allah ndio anajua, hata yalikuwa moyoni mwa mwanadamu anayajua. Malaika atatenda yale ambayo unayafanya, ndio ataandika. Ukifanya ndio ataandika na ndio atalijua. Ama lile ambalo limebakia kwenye dhamiri inabakia la Allah tabaraka wa taala. Naam.
Sheikh, mimi na maswali mawili.
Naam.
Swali la kwanza nakwenda kwenye ghaibu, ambayo hii ghaibu kwenye sura Jini Allah anasema alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahad illa man irtadha min rasul.
Naam.
Hapo ndio swali langu lilipo.
Alimul ghaibi washahada fala yudhhir fala
Fala yudhhir ala ghaibihi ahad.
ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasulin. Ni kweli ghaib Allah peke yake ndo anajua, lakini wakati mwingine kuna waja wake wema katika mitume na maaulia, Allah anawafenulia ghaib. Tuelewana? Anawafenulia ghaib. Nitakupa kisa cha Umar ibn Khattab. Wakati yuko Madina ni khalifa, jeshi lilikuwa Sham likipigana, lakini wakati yuko kwenye mimbari siku ya Ijumaa, basi Umari alitamka tu, ya Sariyata aljabal, ya Sariya aljabal, enyi kikosi pandeni kwenye mlima au msiondoke kwenye mlima. Wale wapiganaji waliokuwa Shamu baada ya kurudi walikuja hadithia kwamba sisi tulisikia kauli, sauti ya Umar, tukawa twashangaa kwamba yatulazimisha kwamba tubaki kwenye mlima, lakini tukimwangalia Umar mwenyewe hatumuoni. Umar mwenyewe tukimwangalia hatumuoni, lakini sauti yatulazimisha kwamba tusiache mlima tukatawanyika, tutapigwa. Na kweli tulivyofuata kauli ile tumeshinda sisi. Subhanallah. Katika vita vya Badri, kabla ya vita kuanza, alijengewa arishi. Arishi tunachukulia kama kibanda, ikawa mtume yuko ndani na Abubakari analindwa na baadhi ya maswahaba. Kwa hiyo mtume ulivyomuona.